Kuwa mtata. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Na wanasema ukiwa ni mtu mwenye ubishani, mashindano, ugomvi, hauwezi ukapata utakatifu. Lakini pia ukiwa hauwajui watu walio wagomvi namna ya kuishi nao, itakusumbua wewe pia kuwa mtakatifu. Haleluya. Katika kundi la wagomvi au wenye migogoro, waleta migogoro, wanasema kuna kundi gumu la watu wenye migogoro ya hawa watu kuishi nao ni kama kuna jina lao moja ambalo wanatumia kwa Kiswahili, wanasema watata wa migogoro. Yaani kuna kundi gumu ambalo ukikaa naye dakika chache, yaani mkamaliza tu masaa matatu manne bila kuzua mgogoro, basi wewe uko vizuri. Lakini kuna watu ambao ukai muda mrefu, kuna mgogoro umetokea. Akiingia tu nyumbani kwako, kama tumesema migogoro inasababishwa na inaundwa na maneno yote hayo, utamgundua tu. Maneno mengi ni ya vita ya kutokusamehe, maneno mengi ya vita, maneno ya visasi, maneno chungu mzima. Utagundua tu kwamba huyu yuko kwenye kundi tata la migogoro. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye kuhusu ndoa yake ilikuwa na mgogoro. Sasa nilipokuwa namwambia mvumilie, kama unasema na 1 2 3, akaniambia wewe mchungaji, mimi nikikupa wewe mke wangu huyu ukae naye hata wiki tu, mimi nikae na mke wako. Kaambia wewe ushindwe. Sasa utakae moyoni, lakini sikumwambia mimi. Anasema wewe hata wiki huwezi kukaa naye. Umeona mchungaji, mama mchungaji ni mtaratibu, ni mtu nani yuko vizuri. Mimi huyu bana ni mtata. Sasa nikaongea kwamba mvumilie, sisi ni wanadamu. Unajua watu tukikaa pamoja mambo huwa hayakosi kutika, vikombe vikikaa pamoja vikosi kutika, tunapaswa kuvumiliana. Amen. Lakini ukweli kabisa kuna makundi tata ambayo ukikaa nayo wewe kuingia mbinguni ni kazi ngumu sana. Amen. Sasa ninataka nikupe tu namna, kwa sababu hapa tumepishana. Kuna wengine ana mzazi ni mtata, kuna mwingine ana mtoto ni mtata, kuna mwingine ana mume mtata. Kuna mmoja alikuwa mume wake akitoka kunywa pombe huko anamshika nywele, sasa wewe nimekutolea mali mimi. Yeye ana we baba nani we. Yaani akirudi tu kutoka kwenye huko kilevi anajua nina matatizo nyumbani. Lakini kuna wengine ana mke ndio mtata. Na wanawake watata wanasema wako makundi, wataalamu huwa wanaweka wamechunguza, lakini wanasema wako makundi kama 9 hivi wanawake watata. Kuna mwanamke mtata ambaye ni mtata, yani kila mara utatafuta uongee tu. Anasema wanaitwa office women. Sasa office women hafanyi chochote nyumbani. Sasa wewe unataka sijui kuoga, si unataka kula. Yeye kazi zake nyumbani ana kompyuta, ana sijui kazi za zozote za ofisi, kama ni mshonaji ana kazi za cherehani nyumbani. Kwa hiyo kila unapomhitaji yeye yuko kwenye kazi. Kama ni mfuga kuku, kila mara yuko kwenye banda la kuku. Wewe kula hajali, wewe kuoga hajali, wewe na ukimgusa hivi unataka Kwa hiyo hauna namna yoyote ya kumsaidia